Nene nake mutolele kwake ndi mutolela kwene ndi munungisa susu ikwene nendo munungisa ti kwake no kwake ndikokaa mutiu ndikokaa mutiu nenendete Kikamba ikanda withe kindu kicha yukamba u kwake ndikokaa mutiu ngoka ngovia ndune mesha ngoka ngovia ndune ngoka ngovia ndune kilemba kana tai ndune lazima nuka kindu kitune.
Eh, eh. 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 Matuko meana.
Matuko kenda mwai wa 11 ndio kuoya event indi ndikokaa mutiu ndikokaa mutiu ukweta nota
Niukulia kwa ndondo wa event, kwa ndondo wa event we. Eh. Ukoka na kilemba.
Masekete na Meshack.
Eh.
ndikoka na mukwati ya nota.
Yes.
Masekete na Meshack.
Yes.
Twende haraka.
Mafans kidogo walikuwa wanataka kujua leo ni nani chairman, nani vice chairman.
Eh.
Mimi ndio chairman, mimi ndio chairman.
Ah, siwezi ongea, siwezi ongelea hapa.
Tangaza.
Tu.
Okay, basi in 3, 2, we go.
Juu sisi tushaongea tuka.
Right away saa hii tuko kwenye kiwanja moja ama klabu moja tajika hapa upande wa Umoja, na tuko kwa event moja tajika kwa klabu inajulikana kama vile Tavern, na kuweza kuja kwa event yake Toby Bisengo, msanii tajika Ukambani, Eastern Central Africa confirmed, na sasa hivi tuko naye hapa kuweza kucelebrate 10 years ya Elevax Media. Kwanza tumsalimie, alafu tukaribishe Masekete kwa event.
Vipi mashabiki wetu wote, nawasalimia mashabiki wa Bisengo, mashabiki wa Katolo, mahali popote mlipo, tunasema asante sana na especially asante kwa kuja. Pre-launch ya leo tayari imejaa na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Asanteni kwa kuitika mwito. Asante pia all the content creators and YouTubers and bloggers for coming. We are really grateful. Today ni pre-launch safi sana ya kuandaa the main event ambayo iko December 7. Kwa hivyo tutakuwa tuna celebrate 10 years anniversary ya Elevax Media tarehe 10 pale Kinga Resort, na pia tutakuwa tuna launch officially the rescue initiative ya ama rehab initiative ya kusaidia vijana wetu ambao wameharibiwa na madawa ya kulevya na pombe na vitu zingine, ili kuwarudisha kwenye jamii wakiwa shwari. Ni kitu tumekuwa tunakifanya, lakini tunataka sasa tukifanye kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo karibuni sana na asante sana.
Masekete Jackson Mutinda, chairman.
Chairman.
Mr. Chair, Mr.
Mr. Mudhudhuo.
Mdhudhus, asiye na idadias, asiye na ignisis, asiye na ushedede, asiye na ilhadula.
Ehe. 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 Ehe.
Eh, umeongeza moja, hiyo ni mpya.
Ushakuta. Wewe usiongee sana, ulinipatia t-shirt ya 15 bob.
Hiyo ni
Don't talk much. Leo sitaki kuongea sana na my vice here.
Masekete.
Lakini event utakuja.
Sitaki kuongea na mavice.
Event utakuja.
Mavice wote mwisho wao ni kukimbia hata kwa Senate. Niko hapa kwa sababu ya my brother. Leo Bisengo. Nani asiyejua Tobias Bisengo?
Mwenye hajazaliwa labda.
Leo tunamuinulia kijiti cha kutoka Ukambani cha Uchea kwa sababu ya kumpatia heshima kuu. Heshima kuu. Heshima kuu. Heshima kuu. Heshima kuu kwa Bisengo. Heshima kuu kwa Katolo.
Usiku wa manane.
Heshima kuu. Hii inaitangwa fimbo ya nyota.
Fimbo ya nyota.
Unampea nyota.
Yaani leo ukiona namuinulia hii kwa heshima ni kumaanisha kana kwamba yeye ameshika wengi na nyota zao zikapaa.
Umemletea leo nyota.
Kweli.
Nimesikia mkiongea kuhusu usanii. Ondoa Bisengo katika usanii. Katika usanii yupo sawa, ila amechezea watu wengi nyimbo zikakita mizizi. Stella Mengele amepitia kwa mikono ya Bisengo. Masekete kuna nyimbo nimewahi fanyia kwake moja. Kuna watu wengi kama vile Wilberforce Musyoka, kina Justus Mielo, kina Justina Sioka huyu ambaye nasikia siku hizi
Wote.
Ameokoka.
ameokoka, amemrudia Mungu.
Ameokoka.
Zipora Eric Mielo nimetaja.
Mielo.
Yaani nyimbo nyingi sana tajika zimepitia katika, ukisikia Elevax Media ama Elevax Media ni platform ambayo imeinua wasanii wengi sana wa Ukambani.
Meshack Mwengei.
Meshack Mwengei huyu vice hapa. Namuitanga Maigashagwa. Si umeona mwenzako amekimbia? So leo anafanya kitu inaitangwa pre-launch. Kwa sababu ako na launch kubwa sana siku ya Disemba pale tarehe 7. Tarehe 7 Disemba. Kwa sababu gani ana launch kitu kingine kando na muziki? Maana amekuwa na mzigo wa kuwasaidia wanyonge, watu ambao pia wamevuta bangi ikawaingia kwa kichwa wakawa addicted. Ama sio hao?
Ndio.
Ni hao.
Kama nani?
Tumemwona pia katika ma streets, tumemwona streets za Nairobi sana kule Pipeline, Kware, ameokota wengi.
No.
Mpaka wengi amesaidia wakarudi mashule, wengine hawakuwa Hata kina
Good example ni Kamafia.
Kamafi. Kamafi now is a good person.
Kamafi alikuwa addicted but hakuwa chokora.
Yeah, exactly.
Yeah.
Alikuwa addicted.
He was addicted to alcohol, yeah.
But hadi Kamafi akaanza kuimba mziki mtamu, mziki mzuri, akakita mizizi,
Hadi akaoa.
Kwa mikono ya Bisengo.
hadi ameoa.
Ameoa?
Kwa
Hey,
Unaona sasa?
mikono ya Bisengo.
Kamafi ako na bibi.
Na amekuwa msafi.
Na anajenga, tunaenda housewarming yake.
Na kamekuwa kasafi sana ka kijana, na kenyewe ni ka handsome. So kama anafanya hivyo kabla hata hana watu wa kumshika mkono, sembuse sasa tukilaunch nini hii
Hiyo
Initiative.
ama initiative hii, ina maana kana kwamba atapea kila mahali, atakwea Machakos, ataenenda Kitui, ataenenda pia Mombasa, popote pale, kwa
initiative rasmi.
Kenya mzima.
sababu hapendi na hataki kuona watu wamejiingiza katika mihadarati na imewalemea. Yupo pale kwa sababu ni kama tuite rehabilitation.
Exactly.
He is good on putting them together to, at least wa rehabilitatiwe, wapunguziwe hizo na nino, watoke katika mahandu wa kadiza, ndio at least wao wako chonjo.
Masekete, do we see kwamba chairman
Usiniite Masekete, ongeza EA ama ongeza Maseketai.
Maseketai, nikuulize Maseketai kwamba ama chairman Bisengo kwa wakati tulikuwa Umoja wakati mwingine akisaidia vijana ambao wako pale kwa street, akapatia gumboots, overalls, and then Meshak amekuja na foundation, right?
Maseketai. Maseketai. Kwa street. Ya, foundation ya Meshak huyu yake ni ya
Zote zimeshikana, ehe. Ehe.
Kusaidia
kusaidia hao watu ambao
Mayouth.
addicted.
ma youth.
Do we say kwamba labda kuna kitu kilikuwa kinakosa Ukambani, ama si Ukambani peke yake, ama kwa kila tribe yani?
Si Ukambani peke yake, kwa sababu ukiangalia hawa wote wawili, Bisengo na Meshak, ni watu ambao huduma yao ambao hii ni ya kusaidia, si ya ukabila wa kupeleka Ukambani, ni huduma ya kupeleka katika nchi yetu yote ya Kenya.
Hata hao vijana tulisaidia hiyo time, wengi sio Wakamba.
Si Wakamba, si Wakamba.
Sure.
Haya, wengi ambao pia huyu anapeleka na nini yake, initiative yake ambao ni ya kusaidia kutibisha watu, hajapeleka wengi hospitali Wakamba. Hapana, wengi ni wa kutoka sehemu za mbalimbali. Mtu amelemewa na ugonjwa, ametumia pesa zimeisha na hajui afanye nini, wengine wamekwama mahospitali. Huyu yake ni ya kutuondoa watu katika mahospitali. Na hiyo tumeona ikifanya kazi. Mtu ameenda amejifungua hospitali lakini amekwama pale, hajui afanye nini.
Wito wako? Ameshindwa.
Pia kuna watu ambao wanapelekanga katika hospitali na wanadambiwa pale na watu wao. So hao watu wakijitokeza, kama maana serikali siku hizi kuchukulia mambo na urahisi imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo watu kama hao wakijitolea nasi tukiwashika mkono, basi wanafanya kazi tu.
Masekete, nikiuliza hii swali, this is Moz Media.
Yes.
Na juzi mlionekana wewe na vice chairman kidogo mnapigana mpaka ukatoa shati.
Ehe. Ananiletea t-shirt ya shilingi 15, alafu anaanza kutaka kunitisha tisha mbele ya watu. Bwana, niliivua nikamwambia, bwana, chukua shati yako, chukua kofia yako, mi bana staki. Na maana leo sitaki nizungumze sana katika event ya mtu.
Ile ya mtu mwingine.
Nilimwambia yeye tukutanie kwa event yake ambayo iko tarehe 17. Ni tarehe 9.
Tarehe 9. Wapi?
Tarehe 9 next month, mwezi wa 11. Si hatutasolve hapa kwa watu Tuwe mimi ndio mambo siku zote mavice wote waanze kwa urais, waende kwa vice chair, waende kwa vice chair ladies, juu whatever.
Tutasotia huko. Tarehe 9, tarehe 9.
Wote ni watu wa kukimbia Senate. Wote ni watu ambao hawawezi wakajitokeza hata kidogo. Unapata sasa? Kwa hivyo sasa tuko hapa tu support Bisengo, At least atuokote okote vijana wote.
Yes.
Na sio vijana tu peke yake, kuna wasichana wengi pia wameingizwa katika mihadarati. Kwanza Mombasa, ukitembea Mombasa, Bisengo nenda Mombasa pia.
Taenda.
At least hiki kitu kikifungulishwa kabisa, aende hadi Mombasa. Na vile vile nizungumze niseme, si sisi peke yake mashabiki ambao tunafaa kujitokeza kwa hafla kama hii. Pia niseme kana kwamba wale ambao watapata barua za dharura kwa sababu ya kuingililia hafla kama hii ya kuwasaidia vijana wetu, maana itasaidia watoto wengi warudi shule, itasaidia wengi ambao wanajifungua mapema, mimba za mapema zitaisha. Unaelewa sasa? Serikali pia iingililie kati. Kama wewe ni governor ukiletewa barua kubali. Weka kitu, deposit something to that account. At least jamaa wetu awe na anaweza akatembea kila mahali, kwa sababu ni wito ambao wako nao ndani yake. At least afikie wengi. Mimi sitaki nizungumze sana, nataka tuonyeshane uume ambao umetufanya tuje hapa.
Sure.
Wewe kama chairman leo umeletea Toby Bisengo zawadi gani ama umekuja kumsupport na nini kama wewe kama chairman?
Mukamba si aikuite kaye ndinoa. Na pia yase kana mukua mbiti ndatalama umwa. Tena mbiti mbingi itulisite miongo. Na nitumangite.
No itumangite umuthi wo kutuma uno kutuma ingi next month tena itina umwe ingi sister akwa marehemu no naye anambuma yani tiumitwe kuumwa.
Masekete, kwa heshima basi ya Bisengo, sababu ni usiku na watu labda wanataka kutoa mchango wao ndio waende. Tunaomba tukutafute tukimaliza event, tukutafute tena tupige story.
Salimia watu basi.
Wacha tu,
Salimia watu basi.
Tuko hapa kwa ajili ya leo ni siku ya Bisengo na launch hiyo initiative yake. We don't support someone because yako chini. We support because there is necessity in supporting. That's why we are here.
Na hiyo ni kizungu hiyo.
Naitwa Basil.
Hiyo ni kizungu.
Hiyo ni kizungu.
Ini?
Imepita.
Necessity.
We don't support somebody because there is a necessity in supporting. We support someone because he needs us.
Exactly.
That's why we are here. Bisengo has been actually is a legend. Niliingia Ukambani nikisikia Bisengo. Au sio bro? Na mimi na yeye ni mabeshte sana.
Sana.
Si ndio bro?
Thank you for coming.
So tuko hapa tutamsupport mpaka the mwisho wa hii safari.
Thank you. Thank you so much.
Yeah.
Thank you.
Okay, thank you.
Scratch, fanya hivi.
Hello saseni. Mimi ndo kijana tu wa Masekete mwenye ako sawa.
Sawa.
Wengine wote ni shida.
Wewe.
Kijana wako
Huyu anaitwa Kascratch.
Wengine ni
Tuko na kengine hapa kapie kangu haka.
Acheni tuanze
Lakini mambo iko sawa. Thank you.